Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ama hakika ndugu waumini na Waislamu wote kwa ujumla ambao kwamba tumehudhuria katika jambo adhimu kabisa, jambo la msiba, msiba ambao kwamba wenye kugusa nyoyo za Waislamu na nyoyo za waumini. Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri, ajalie shekhe wetu kaburi lake liwe riadha min riadha aljanna, na ajalie Mwenyezi Mungu tupate nafati zake sisi ambao tuliobaki. Mimi nimesimamishwa na mashekhe, si kana kwamba na elimu nyingi sana za kuweza kumzungumza shekhe, isipokuwa ni katika mapenzi wameona namna gani nilivyokuwa mimi na Sheikh Shabani tulivyokuwa tuna muamala mzuri, ama namna tulivyokuwa tukiamiliana kwa wema. Mimi Sheikh Shabani ni shekhe wangu, ni shekhe ambaye amenilea kiroho na ni shekhe ambaye amenifundisha mambo mengi. Kwa kweli leo Kondoa sisi tunasikitika, sikitiko ambalo ni kubwa kabisa. Tumepata kuondokewa na mwanazuoni mkubwa ambaye kwamba alikuwa akitegemewa katika wilaya ya Kondoa, lakini si Kondoa tu, pia Tanzania kwa ujumla. Na hawa ni katika wazee waliokuwa misalia katika eneo letu la Kondoa. Mwenyezi Mungu abarikie kaburi lake iliyo ni riadha min riadha aljanna. Na shekhe paka anatoweka katika dunia, tunaambiwa ametoweka hali ya kuwa akiwa na miaka 114. Lakini katika maajabu makubwa, pamoja na umri wake huo mkubwa wa miaka 114, shekhe bado alikuwa akifundisha, shekhe bado alikuwa akielimisha. Namna gani tunavyojua shekhe wetu alivyokuwa na jitihada juu ya dini, na ndio maana tumeambiwa shekhe wetu huyu yeye alikuwa ni mwanachuoni, tena mwanachuoni mkubwa, si mwanachuoni tu wa sheria. Shekhe wetu alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa akijua sheria, fiqh alisoma vizuri, lakini pia alikuwa ni mwanachuoni wa kisufi katika Twarikatul Qadiria Ramia. Hata siku moja shekhe akawa anaeleza yeye alipozamiria kusoma, alipotoka Kondoa kwenda alizamiria kutoka Kondoa kwenda kusoma, na alikuwa amezamiria kwenda kusoma Zanzibar, zama za bwana mkubwa akiwepo Abubakar bin Sumeti. Shehe anatuhadisia mwenyewe alipotoka Kondoa, basi alikwenda mpaka Dar es Salaam, akafika kwa mwenyeji mmoja, akamuuliza ule mwenyeji, mimi nataka kwenda kusoma Zanzibar. Ule mwenyeji akamwambia, kwa kuwa nataka kwenda kusoma Zanzibar, nenda kwanza kwa Sheikh Muhammad Ramia, kisha yeye anaweza kufanyia mpango wa kusoma. Sheikh alitoka hapo na kwenda Bagamoyo. Alipofika Sheikh Muhammad Ramia alimpokea kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa akimfahamu muda mrefu. Basi Sheikh tunaambiwa alikaa siku tatu, ikapita wiki, akamweleza makusudi yake Sheikh. Sheikh alimwambia basi haina haja, utasoma Shabani. Basi Sheikh Shabani alibaki pale Bagamoyo Mwalitani, na elimu yake yote yeye ameipatia pale Mwalitani. Lakini tunaambiwa Sheikh Shabani elimu yake sio elimu kama zilivyokuwa elimu zetu leo sisi. Sheikh Shabani yeye elimu yake ni elimu hidaya. Ni elimu hidaya, yeye amepewa elimu ya zawadi na shekhe wake. Namna alipokuwa akimtumikia shekhe wake, alivyokuwa akimtui shekhe wake. Tunaambiwa siku moja ilifika mahala Wanafunzi wakiwa wamekaa, shekhe akihadisia, shekhe akawa anauliza, nani leo atakwenda shambani? Basi wanafunzi pale kimya. Akazungumza mara ya pili, nani leo watakwenda shambani kunisaidia? Basi alinyoosha mkono yeye alikuwa ni mgeni mgeni. Kauli hizo zilirejea mara tatu. Mara nyingine ilipofika, shekhe basi alimpeleka shambani huko, mtoni huko. Katika zama zao palikuwa pana mashamba kama vile mtoni, wengine Sazale. Basi alipopelekwa kule mtoni, shekhe alikaa masiku alokaa, alikumbana na mitihani aliokumbana nayo. Tena inasemekana zama hizo palikuwa pana simba. Katika kundi lao waliokuwa wamepelekwa mtoni, walishindwa na vile vitimbi, wengine wakawa wamerudi nyumbani Zawiani. Sheikh akauliza, vipi nyinyi, mbona mmekuja Zawiani? Kuna nini huko? Akamwambia Sheikh, kuna simba zinasumbua. Haya, mwenzenu yuko wapi? Sema mwenzetu yupo huko mtoni mashambani. Sheikh akakaa muda. Siku alipokwenda akamchukua na kudina, akamwambia, vipi mbona Shabani, nasikia kuna simba. Sheikh akasema, navojua mimi shekhe, hauwezi ukanipeleka mahala ambapo kwamba pana madhara na ukaniachie nikapata madhara. Hata kama palikuwa pana hizo simba, nilijua wewe shekhe wangu upo jirani, hauwezi ukaniachie nikapata madhara. Soleo Bwana Mtume.
Allahumma salli
Hii inaonesha namna gani Sheikh Shabani Ngwalaji alivyokuwa na taqii na alivyokuwa mcha Mungu na alivyokuwa na utii mbele ya shekhe wake. Ikawa ni sababu ya shekhe yeye Sheikh Muhammad Ramia kumfunga kilemba Sheikh Shabani na kumfanyia dua namna anavyojua mwenyewe, maana Sheikh Muhammad Ramia katika wali mkubwa, akamfanyia dua na akamruhusu Sheikh Shabani na akamshonea Ibrahimi, na Sheikh akaja paka Haubi akamsimika pale Haubi. Toka miaka hiyo mpaka siku ya leo Sheikh Shabani ametawafu katika dunia hali ya kuwa anafanya kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie kila heri. Kuna kipindi shekhe palikuwa pana ihtilafu za kidini. Ikatokea siku moja bwana mkubwa mmoja akamfitini na shehe akachukuliwa, wakaja akamweka ndani. Walipomweka ndani, shekhe yupo kule magereza kule. Basi alipokaa shekhe, ilifika mahala wallahi mambo makubwa alidhihiri. Shekhe kilichokuwa kimedhihiri pale katika lile gereza pale alipokuwa shekhe, inasemekana pale maji yalikuwa yanatoka, lakini walipomweka ndani shehe, zile bomba zilikuwa hazitoi maji. Lakini shekhe yeye akitaka kwenda kutawadha, basi alikuwa akiingia na kufungua zile bomba na akawa anatawadha. Paka ikafika mahala wakawa wamemwachia shekhe, basi majambo yakawa mikaa sawa sawa. Hizo zote ni katika karamati ambazo Shekhe Shabani amewahi kuzifanya. Lakini Sheikh Shabani mimi nimemtambua kuwa huyu alikuwa ni shekhe, lakini si shekhe tu, alikuwa ni walii miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu. Hizi ni karama ambazo shekhe alizionyesha waziwazi akiwa hadharani. Lakini hata siku moja tunakumbuka tukiwa katika ziara Moshi kwa Sheikh Swaleh Izadin, ziara ile tulisoma ifika majira ya saa 4:30 ama saa 5, tuliwahi kumkuta shekhe anaswali suna katika msikiti wa Riyadha. Mimi mwenyewe nilisalimiana naye na nikamwambia, shekhe, umekuja kwenye ziara? Akasema nimekuja kumzuru rafiki yangu Sheikh Swaleh Izadin Almaqi. Kaambia bwana, sijakuona kwenye hadhara, uwanja hadhara. Akasema naam, nimekuja muda sio mrefu. Kaambia tunakwenda katika hadhara. Akasema nyinyi tangulieni. Basi baada ya muda Sheikh nadhani alikwenda maziarani akarudi, anajua namna alivyorudi usiku ule ule na kwa kipindi kile kile kifupi Haubi. Siku tumetoka Moshi sisi tumekuja Kondoa, tuliwahi kufunga safari na ndugu yangu Alfa Mkaku. Basi tulipofika kwa shehe tukamsalimia, nikamuuliza swali, shekhe, vipi shekhe, mbona sijakuona uje katika hauli, ulirudije siku zile usiku? Shehe alichosema, bwana, mambo mengine hayasemwi tukiwa hai, mtayasema mtakapokuwa mmekufa. Haya ni katika makarama ambayo sisi tuliyashuhudia waziwazi shehe akiyafanya. Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri. Na sisi leo watu wa Kondoa Kwa kweli kama tulikuwa hatumtambui Sheikh Shabani, hakika tutakuwa tumepata hasara kubwa sana. Kama tulikuwa hatumjui Sheikh Shabani, basi ujue tumpata hasara kubwa. Na ndio maana Sheikh kuna maneno alikuwa akipenda kuyazungumza akisema, so kila mtu ni mtu, so kila tunda linafaa kuliwa. Sheikh alikuwa akizungumza maneno haya, na si kila shekhe ni shekhe, na si kila elimu zenye kusomwa ni elimu. Sheikh alikuwa akizungumza maneno haya kwa maana kubwa, alikuwa akitaka watu wawe na ile isnadi, na shekhe ameshika isnadi yake toka kwa shekhe wake mpaka hapa alipokuja kuhitimisha. Kwa hiyo mambo haya tudumu nayo sisi kama muridi. Leo muridi wana simanzi kubwa. Leo muridi wana simanzi kubwa. Leo muridi leo wana huzuni kubwa. Wallahi hatuna mahala leo pa kuweza kufuta huzuni hii, isipokuwa na sisi ni kujipinda kufuata yale ambayo kwamba shekhe alokuwa ameyazungumza. Kama alivyokuwa akizungumza katika beti zile, anasema kuna beti Sheikh Uwesu anasema, alauna wala yula alaina sabakana bidhikrillahi nahnu alqabaili. Hakika hakuna atakayekuwa juu na hakuna atakayeweza kuwa juu zaidi ya watu wa Turki hizi, kwa sababu watu wa Turki ni watu ambao wamekaa muda wote wao wanafanya adhikari, wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanajibembeleza kwa Mwenyezi Mungu, wanatafuta radhi zake. Ndipo tulipoona Sheikh kafanya kazi ya dini na uradi huu akawa ametungiwa Shelila Sheikh Rijali Abdullahi Shabani Ngwalaji antazahidu fi dunia almadadi Shabani Ngwalaji ana kunta makadahara hata niltu minka dhikra bika as'alu ridha shukura almadadi Shabani Ngwalaji. Juhudi ya Ibn Muhammad, juhudi hii ameifanya Sheikh Muhammad Ramia, Sheikh wa Aftal Ufuadi. Huyu ndio sheikh ambaye kwamba alomfungua kielimu hubu likadiri muradi almadadi Shabani Ngwalaji. Huyu ni mtu ambaye kwamba yeye alijificha kiucha Mungu, hakuna mtu aliweza kumjua. Ni mtu ambaye alikuwa ni taqi, taqi tena taqi kweli kweli. Kwa hiyo juhudi yote hii ameifanya Sheikh Muhammad Ramia kumlea nafsi na kumlea kimoyo na kumlea kimwili. Leo sisi imefika mahala hata sisi tumenufaika kutokana na yeye. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ajalie Sheikh Shabani amuingize katika pepo ya Firdausi, kwa sababu yeye mashrabuhu alqadiriya, mashirabu yake ni Kadiria, min Muhammad Ramia, kutoka Sheikh Muhammad Ramia, naquluhu min Luhani, na yeye aminukuu elimu yake hii kutoka kwa Sherifu Luhani Almadadi Shabani Ngwalaji. Basi kwa baraka za Sheikh Shabani Ngwalaji, kwa sababu tunaambiwa Sheikh Muhammad Ramia amechukua twarika kwa shekhe wake ambaye ni babake Sheikh Ramia ibn Abdullah. Sheikh Ramia naye amechukua kwa Sherifu Luhani. Sherifu Luhani yeye tunaambiwa amesoma kwa Saidi Mustafa bin Suleimani Al-Qadiri Baghdadi. Saidi Mustafa yeye amesoma kwa Saidi Abdul Qadir Jilani. Imekwenda sila sila mpaka ikafika kwa Sheikh Abdurazaki, ikaenda mpaka kwa Saidina Ali bin Abi Talib, ikaenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kisila sila Sheikh Shabani kakamilika sila sila isnadi ya elimu yake ya fiqhi, lakini pia pamoja na tarika. Jazakallahu khaira. Mwenyezi Mungu atunufaishe kutokana na yeye. Mwenyezi Mungu atunufaishe kutokana na yeye. Mwenyezi Mungu atupe heri kutokana na yeye. Basi wallahi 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 ilikuwa inapaswa leo wasimame wakubwa zangu, mashehe zangu wazungumze, lakini yote haya wamependelea mimi kichanga chao Darwesh Nyange nizungumze kwa muktasari namna nilivyokuwa nikimwelewa shekhe.
Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri. Mwenyezi Mungu atunufaishe kutokana na shekhe wetu, lakini Mwenyezi Mungu atupe baraka kutokana na shekhe wetu Sheikh Shabani Ngwalaji. Kwa haya machache niseme la barakallahu fi dunia, hapana baraka katika dunia. Mantaraka twarika shekhea, yote mwenye kuacha njia shehe wake, swara shekhe shetania, shehe wake atakuwa ni shetani. Almadadi Shekhe Shabani. Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa na sisi muridi wake wa leo, tufuate njia alokuwa ameipita shekhe wetu Sheikh Shabani. Tukiacha njia hiyo, shehe wetu atakuwa ni shetani, hatutatenda haki. Yale aliokuwa akiyachukia shekhe, basi na sisi ni wakati umefika tuyachukie. Yale aliokuwa akiyapenda shekhe, wakati umefika na sisi tuyapende na tudumishe zaidi ya haya. Na kwa kuwa ameondoka shekhe, isiwe ni sababu ya zawia hii sasa kutetereka, isiwe ni sababu ya zawia hii sasa kufa, iwe ni sababu ya zawia hii kuweza kunawirika zaidi, iwe ni sababu ya zawia iweze kunawirika zaidi. Hata siku moja shekhe aliwahi kuzungumza maneno akasema hivi, unaonaje mtoto wa tajiri baba yake ana uwezo mkubwa, ikafika mahala baba yule ambaye ni tajiri amefariki. Akifariki watu wakapewa urithi, basi ukaona leo bwana saa 10 saa asubuhi ametoka mtoto na haria, ametoka na haria mjini katembea, amerudi anapaki, basi mchana anatoka na Prado, anaenda mjini, anarudi baadaye anatoka na nini? Na gari gani hizo? Kuna zile gari ndefu ndefu zinaitwaje zile? Noah zile. Basi baadaye anatoka na kitaksi. Hivi mtaani watu watasemaje? Sema hakika kweli yule ni mtoto wa tajiri. Si ndio hivyo eh? Sema yule ni mtoto wa nini? Yule mtoto wa tajiri. Ona namna anavyotumia mali za babake vizuri. Unaonaje sasa leo wewe mtoto wa tajiri, baba yako amekufa na mimali, umeonekana baada ya mwezi mmoja tu unatembea kiatu kushoto, kiatu kingine kulia. Hivi utakapofika mtaani watu wanasemaje? Yule bwana ndio yule mtoto wa tajiri, mbona anatembea na viatu kushoto kulia? Huyo inaonekana hajatumia mali za babake vizuri. Kwa hiyo tunachosema na sisi wanafunzi wa Shekhe Shabani, kama shekhe wetu yeye alikuwa tajiri, shekhe wetu yeye alikuwa mcha Mungu, shekhe wetu yeye alikuwa ni takii, basi na sisi wanafunzi tufate mwendo wa shekhe kama alivyosema shekhe mwenyewe, mtoto wa mwiba ni mwiba, si ndio hivyo? Mtoto wa mwiba ni mwiba, mwiba ama mtoto wa panya ni panya, hakosi mkia. Tujitahidi hata tusipofika katika makamo, basi kidogo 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 tuwe tumepata ile harufu. Kwa haya machache niseme waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.